Billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa qaidu masiratina Abul Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alaykum minni jami'an salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwa mara nyingine tena tumekusanyika hapa tukiwa katika masiku ya huzuni, tukikumbuka mauaji ya kikatili waliofanyiwa familia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika safari hii ya maombolezo kwetu sisi kuna masomo mengi ambayo tunajifunza. Kila siku tutaizungumza Karbala na bado tutajifunza mapya katika Karbala, hususan sisi akina mama, kwa sababu Karbala haikubeba wanaume tu, ilibeba akina mama, ilibeba watoto wa kike, ilibeba watoto wa kiume. Kwa hiyo na sisi kama wanawake tuna nafasi katika tukio zima la Karbala. Kama tulivyokubaliana mwanzoni mwa majalisi zetu kwamba sisi tutamfocus sana mwanamke. Sasa leo hapa nimejaribu kuandaa nini majukumu yako kama mwanamke. Je, majukumu yako wewe kuwa ni mke ndani, ukafungiwa ndani, usubirie kumpikia bwana, umfulie nguo zake, ukae ndani usubiri mume arudi, hayo ndio majukumu yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amezungumza majukumu ya kila mtu. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Wakati Mwenyezi Mungu anaizungumza hii aya hakutageti nani, yeye alizungumza kwa watu wote, mwanamke na mwanaume. Aliposema hakika nimemuumba mwanamke na mwanaume nikawafanya katika makabila na mataifa mbalimbali ili mjuane. Kisha akamaliza, miongoni mwa hao mwanamke na mwanaume basi hakuna mbora isipokuwa ni mcha Mungu. Kutokana na aya hii inaonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu hakumuumba kiumbe bora yoyote kwamba huyu atakuwa bora mbele yangu isipokuwa kwa sifa hiyo moja tu ya ucha Mungu. Tuondoshe zile fikra zetu ambazo tukiwa na hawakutajwa wanaume wengine. Kuna wanaume waliotajwa wamefikia katika daraja ya pepo na kuna wanawake waliotajwa ambao wamefikia katika daraja ya nini? Ya pepo. Hii kuonesha kwamba mwanadamu yoyote, uwe mwanamke uwe mwanaume, level yenu ni hiyo moja. Kilichotutenganisha ni majukumu. Lakini inapokuja katika swala la uchamungu halina majukumu. Kila mtu apambane atakavyoweza kufikia katika daraja ya uchamungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo hii fursa, hii nafasi ya uchamungu yafaa kila mwanadamu, uwe mwanamke iwe mwanaume, kuipambania. Sasa katika majukumu ndipo hapo tumegawanyika. Kuna majukumu ambayo yatamhusu mwanaume na kuna majukumu ambayo yatamhusu mwanamke. Kila mmoja ataplay part yake katika majukumu. Kwa kuyatekeleza haya majukumu yako sasa ndio pale utakapofikia katika level ya nini?
Ya uchamungu. Kwa sababu uchamungu hauji ila kwa matendo mema. Mwanadamu hawezi kufikia katika daraja ya uchamungu isipokuwa kwa matendo mema. Ukipambana katika kufanya mema asubuhi na mchana, kila ukiona jambo la kheri ukalifanya, basi yale mambo ya kheri unayoyafanya ndio yanakupandisha daraja kutoka daraja moja kwenda katika daraja nyingine. Na kwa mwanaume halikadhalika, yale majukumu yake aliyoambiwa na Mwenyezi Mungu akawa anayatekeleza hatua moja baada ya nyingine, ndio inaweza kumpelekea katika nini? Ucha Mungu. Lakini mwisho wa siku mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye anafanya nini? Anamcha Mungu. Ina maana kwamba ametekeleza majukumu yake. Sasa leo tajaribu kuelezea nini majukumu yetu kama wanawake, kina mama. Na imani wote tunataka kufikia katika daraja ya ucha Mungu. Nini majukumu yetu? Bibi Fatima kafikia katika daraja ya ucha Mungu, alifanya nini? Bibi Khadija alifikia katika daraja ya ucha Mungu, alifanya nini? Haya ndio mambo ambayo sisi tunatakiwa tuyasome. Tunapokaa katika vikao kama hivi, tuangalie wanawake wenzetu waliofaulu, ambao wao walikuwa kama sisi, waliishi katika jamii kama tunazoishi sisi, lakini wakafikia katika daraja kubwa ya uchamungu. Nini walifanya? Ili na sisi tujifunze wapi tunakosea, wapi tulipokosea, tutoke basi turudi kule ambako walikowafanya wenzetu wafaulu, na sisi tuweze kufika katika daraja ya uchamungu. Kwanza kabisa, ndugu zangu wa Kiislamu, tujue kwamba tuna majukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu hapa analo jukumu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na majukumu yenyewe ni yapi? Ni kumwabudu. Ninaposema ibada, ibada ina maana pana. Usichukulie tu kufanya ibada ni kuswali swala tano. Ni kutekeleza kila lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha utekeleze. Hapo ndo unaweza kufika katika daraja ya uchamungu. Kwa hiyo kwanza kabisa ujue jukumu lako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote Waislamu, sote wanadamu, kila mmoja ni wajibu wake kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kukaa mbali na makatazo yake, kwa sababu kwa kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu ndio itakuwa moja ya safari yako kumwelekea yeye. Lakini tunaposema katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, ikiwepo ibada ya sala, ibada ya funga, ibada ya hija na ibada nyingine zote ambazo tunazifahamu. Hii ndio moja ya safari ambayo itakufanya wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametutaka tusali. Muda gani wa kusali? Lazima Muislamu ujue muda wako wa kusali ni muda gani. Sio kuswali kwa kutaka wewe. Swala unayoitaka wewe haiwezi kukupeleka wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezi kukupandisha daraja. Ila swala ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotufundisha ndio itaweza kufanya nini? Kukupandisha daraja. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshasema katika Qur'an kwamba kila swala ina muda wake maalum. Kwa nini nazungumza hivi kwetu sisi wakina mama? Kwa sababu wanawake tumekuwa ni watu wa kuzembea sana katika swala la ibada. Hususan tukishakuwa majumbani mwetu, tupo bize na kazi zetu, basi kwa kweli inakuwa ni mtihani sana kuziswali swala zetu katika muda mwafaka. Utatukuta tuko bize adhana, uko bize na mambo yako ya jikoni, uko bize na mambo yako ya ndani, kama unafua, kama unapika, kama unafanya nini. Nasema muda upo nitaswali baadaye. Kwa hiyo unajitengenezea mazingira ya ibada uifanye katika muda ambao unautaka wewe. Mwenyezi Mungu akati tayari kashasema swala iswaliwe muda gani? Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Kwamba imewekwa Waumini katika muda maalum. Ule muda wa swala utakapofika, ukarespect ule muda, ukaacha ya kwako yote, ukaenda kuswali, hii ndio swala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayoitaka, na ndio swala ambayo itakupandisha wewe daraja, lakini si swala ile ambayo unaipangilia wewe unavyoitaka. Hili ni moja katika maswala ya kiibada. Majukumu ya pili ni majukumu kwako wewe mwenyewe binafsi. Jukumu la kwanza lilikuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ni kumwabudu, kufanya yale aliyotuamrisha na kufanya katika muda mwafaka ambao Mwenyezi Mungu atuamrisha. Sasa inakuja jukumu lingine la pili ambalo ni jukumu kwako wewe mwenyewe kama mwanamke. Nini jukumu lako kwako wewe mwenyewe? Jukumu hili la kwanza ni kujiheshimu. Respect, wazungu wanasema. Unatakiwa ujirespect wewe mwenyewe kwamba mimi ni mwanamke, ninahitaji heshima, natakiwa kuheshimiwa na si watu kukuchezea chezea. Kwa hiyo jukumu linalokuhusu wewe mwenyewe la kwanza, kujiheshimu. Utakapoweza kujiheshimu mwenyewe ndivyo utakavyoweza kutunza heshima yako na watu watakuheshimu. Angalia unazungumza nini mbele za watu. Angalia matendo yako unayoyafanya katika jamii ni matendo ya aina gani. Watu wanakuangalia kwamba matendo yako, maneno yako ndiyo yatakufanyisha wewe watu wakuheshimu. Ina maana utakapokuwa umebezi katika matendo mema, mazungumzo yako yanakuwa na hekima na busara, ndivyo watu watakavyoweza kufanya nini? Kukuheshimu. Kwa sababu wewe mwenyewe umejiheshimisha, automatically watu watafanya nini? Watakuheshimu. Kwa hiyo responsibility nyingine ni responsibility kwako wewe mwenyewe, kutunza heshima yako. Usiwe wewe ni mwanamke kituko mtaani ukapewa jina. Hiyo sio heshima. Usifike mtaani kwamba yule mama anajiheshimu, yule mama ni mtu mwenye hekima na busara. Isiyo kwenye vinywa vyetu yanatoka matusi kila mara mpaka watu wanatushangaa. Utakuta katika jamii zetu kuna mama kinywa chake kila kinachotoka ni tusi. Yaani mpaka unaogopa huyu mwanamke imekuwaje? Kila neno likitoka kwake ni tusi. Mtoto kafanya kosa si kosa, tusi. Sasa watu watakapokuwa wanasikia yale maneno unayozungumza, watu nao watafanya nini? Watakushushia heshima yako na kumwona huyu mama mwenyewe hana nidhamu, mama mwenye matusi, watu watakosa nini? Kukuheshimu. Mwisho wa siku ile respect itakuwa haipo. Kwa sababu ulishindwa kujirespect mwenyewe, watu hawezi kukurespect, automatically haitoweza kutokea hiyo kitu. Kwa hiyo tuwe na hekima, tuwe na busara. Haya ni miongoni mwa majukumu katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu majukumu ni sehemu ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia sisi wanadamu. Kitu kingine, jukumu katika familia. Sisi ni akina mama, sisi ndio walezi wa familia, sisi ndio tunatizamwa na familia. Ukiingia kwenye familia ukawa ni mama mwenye kujitambua, basi itakuwa ni rahisi sana kuiongoza familia yako. Mfano, mama mwenye kujitambua, ukawa na tabia njema, ukawa unailea ile familia yako, wanaokufuata lazima watapata mwenendo wako. Jamii au familia ipo inakuangalia wewe. Nafikiri wengi hapa tuna mifano katika familia zetu. Kwa maana inaweza kutokea fulani bwana, ikawa wewe ndo kinara. Kila jambo dada fulani yupo. Dada fulani kuna, yani automatically watu wanakuja kutaka ushauri, wanataka uelekeze, wanataka uwaambie. Ile tayari wewe ulishabeba lile jukumu la familia. Na familia ikakuona kwamba huyu ndiye anatufaa katika familia yetu kutusaidia katika shida na katika raha.
Lakini ile hali inakuja mtu kwa kufanya nini? Kwa kujitengeneza wewe mwenyewe. Sio watu wa kutengeneza. Wewe mwenyewe utakavyojitengeneza, utakavyojiweka, ndio pale familia itakapoamua kukuteua kwamba huyu mtu ndo anatufaa katika familia yetu kutuongoza. Hili pia ni miongoni mwa majukumu. Jukumu lingine ni jukumu katika jamii. Jukumu katika jamii, kila mwanadamu, kila mwanamke anayo jukumu katika jamii anayoishi. Iwe mtaani, iwe msikitini, iwe kwenye mikusanyiko ya watu. Kila mmoja wetu analo jukumu. Lile jukumu lako utakapolitekeleza ndivyo jamii itakapokuona vizuri na kukufuata. Kwa hiyo kama ni heshima, jamii inakuhitaji uikuone ukiwa unajiheshimu pia. Na kule kule katika heshima. Kwa sababu society, tunapozungumza society kama sisi hapa tulipo msikitini, hii ni jamii yetu. Maeneo unayoyaishi pia. Pale pia ulipo katika eneo unaloishi, wewe pia una jukumu kubwa katika lile eneo ambalo wewe unaishi. Miongoni mwa majukumu ni kuelekeza. Utakapoona watu wanakwenda kinyume, usikubali kunyamaza kimya kwa kuogopa kwamba nikisema fulani atasema. Hapana. Ukaona mambo yanakwenda sio sawa, ni jukumu lako kuongea. Ukakuta mtoto katika jamii unamfahamu, mzazi wako unamfahamu, anafanya vitu sio sawa sawa, usiogope. Tafuta muda muafaka, mtafute mzazi wa binti, zungumza naye vizuri, muongoze. Haya ndio majukumu ambayo kila mwanadamu anatakiwa ayatekeleze. Kwa maana kwamba majukumu haya sio tunajipa wenyewe, ni majukumu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ili jamii iweze kusimama iwe salama, lazima kila mtu abebe jukumu la kuiangalia jamii. Kitu ambacho sasa hivi katika zama zetu kimepotea. Nakumbuka zamani watu walikuwa wamebeba jukumu la jamii. Mzazi atakapomwona mtoto wa mwenzie amefanya kosa, ana haki ya kumsema, ya kumrudi na kumwadhibu. Na mtoto akajua kweli nimekosea, na ukipeleka taarifa nyumbani kwa baba, baba atakwambia ulifanya nini? Sawa ulikosea, na alikuwa na haki ya kukuelekeza. Kwa hiyo hili jambo limepotea katika jamii zetu. Limepotea, halipo. Lakini pamoja kwamba limepotezwa, sisi kama Waislamu bado jukumu tunalo pale pale. Ukiona jamii inakwenda sivyo ndivyo, ni vizuri tuambizane, sio kusemana. Hiki tunachokifanya si kitu sawa sawa, kwa sababu yakitokea maharibiko katika jamii, ni jamii nzima ndio fanya nini? Itaharibika. Hakuna mtu ambaye atapona. Kwa hiyo jingine katika jukumu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia kama wanadamu ni jukumu la jamii yetu. Kwa hiyo hapo ulipo wewe una jukumu kama Mtume alivyosema kwamba kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Nyote nyinyi ni wachungaji. Sio mchungaji wa kanisa. Naposema wachungaji nafikiri mnafahamu eh? Kwa wale ambao tuna mifugo mifugo kule majumbani vijijini. Kwa hiyo sisi sote Mtume anasema nyinyi nyote ni wachungaji, responsibility, jukumu hilo. Mtume anatuambia jukumu lenu nyinyi nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ul an ra'iyati, na kila mmoja wenu ataulizwa siku ya kiyama kwa kile alichokichunga. Sasa leo dada Sada unaamua kuja msikitini, ukamwacha ndugu yako pale nyumbani, umeshindwa hata kumconvince dada twende na wewe ukasikilize, ukaja peke yako ukitarajia kwamba mimi majilisi nikitoka kwenye majlisi nishabeba thawabu nyingi kwa Mwenyezi Mungu, hata nini. Mungu hakulipi wakati wewe unashindwa kumchunga mwenzako. Kwa hiyo tunapokaa katika jamii zetu, majukumu yetu pia kuwalingania na wao, kusema nao, kuwaongoza, lakini kwa maneno ya busara na yenye Hekima. Hasa katika watu 20, ipo siku utapata mmoja ukamuongoza. Tayari utakuwa ushatekeleza jukumu lako kuliko kukaa kimya. Kimya hakina faida, kimya hakijengi, na siku ya kiyama hutopata malipo kwa kukaa kwako kimya. Jukumu la mwisho ni kuwa kiigizo kwa wengine. Wazungu wanasema role model. Kama mimi kila siku nasema kwamba role model wangu mimi ni Bibi Zainab. Kwa hiyo wewe kuwa kiigizo chema kwa wengine, ili jukumu lako. Jukumu lako, moja ya jukumu wewe kama mwanamke, uwe kiigizo chema kwa mwanamke mwingine. Uwe ni kioo cha mwanamke mwingine. Atakapokuona katika mavazi, atakapokuona katika mazungumzo, atakapokuona katika ibada, basi mtu mwingine ajifunze kutoka kwako. Kila mtu awe na jukumu la kuwa kama role model, awe ni kiigizo chema kwa wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uzuri wametuletea mifano ya wanawake kama sisi ambao tunawaita leo ni role model wetu, ni kiigizo chema chetu. Tukianza na Bibi Mariam. Bibi Mariam alayha salam ni mwanamke kama sisi ambaye yeye alibahatika kulelewa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, na kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu akapata ujauzito akiwa hajaolewa na bila kukutana na mwanaume, akaja kuwa ni role model wetu sisi hapa duniani. Tukija kwa Bibi Asia. Bibi Asia ni role model kwetu sisi wanawake, ni kiigizo chema kwetu sisi wanawake. Ni mwanamke pekee aliweza kudumu na mwanaume kama Firauni, mwanaume ambaye alikuwa akijiita yeye ni Mungu. Alikuwa akijitangaza yeye ni Mungu na alikuwa akilazimisha watu wamwabudu. Lakini Asia aliweza kuishi na mwanaume kama yule mpaka amekuja kuwa kiigizo chetu chema. Tukirudi kwa Bibi Khadija salamullahi alaiha, ni kiigizo chetu chema. Tukiangalia maisha yake, alikuwa anaishi maisha gani, jinsi gani aliishi kwenye ndoa yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salli ala Muhammad. Jinsi gani alimuheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Pamoja na kwamba mwanamke yule alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mwanamke ambaye anashika nafasi kama si ya pili ya tatu katika bara Arabu kwa utajiri katika mji wa Maka. Lakini pamoja na mali zote alizonazo, akaolewa na mwanaume ambaye ni fukara, mtume ambaye hakuwa na kitu cha urithi hata alichoachiwa, lakini aliweza kuishi na mtume vizuri mpaka mtume anaondoka dunia, hajaondoka, Khadija anaondoka hapa duniani, mtume anamlilia mke wake Khadija. Dada Khadija, Bibi Khadija amekuwa ni mfano wa kuigwa. Kwa na sisi wanawake vile tunatakiwa tuwe ni mfano kwa wengine. Mtu atakapomzungumza dada Zainab, dada Mwajabu katika jamii, akwambie mashallah, dada Mwajabu yuko vizuri sana. Yaani jinsi anavyoishi na familia yake. Kwa kweli natamani niwe kama dada yule. Natamani jinsi anavyolea mabinti zake, natamani niwe kama dada yule. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa sisi tusemwe nayo katika jamii zetu, na si vinginevyo. Kwamba usemwe kwamba fulani usimuone vile, tabia zake ni hivi na hivi. Hapana, tunatakiwa tusemwe kwa tabia nzuri na tabia njema. Kwa haraka haraka, hayo ndio majukumu makuu matano ambayo kila mmoja wetu yafaa ayazingatie. Sasa turudi katika viwanja vya Karbala, tumwangalie Bibi Zainab. Bibi Zainab alayha salam akiwa katika viwanja vya Karbala alihakikisha anatekeleza yale majukumu yote ambayo aliyotakikana kuyafanya. Matukio yote yaliyomtokea katika uwanja wa Karbala hakutetereka kutekeleza majukumu yake. Alitekeleza majukumu yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitekeleza majukumu yake kwa yeye mwenyewe kuonyesha kwamba ni mwenye heshima na kuheshimika. Alitekeleza majukumu yake katika familia yake pale alipokuwa yuko mwangalifu watu wasiingie kwenye familia yake na kuiharibu. Alitekeleza majukumu yake kama mwanajamii pale ambapo alipokuja kutangaza ujumbe wa Ahlul Bait mbele ya jamii ya watu bila kuogopa. Vile vile tunakuta Bibi Zainab alitekeleza majukumu yake kama role model, kama mwanamke wa kuigwa. Leo tunakaa kwenye majlisi hizi tunajivunia Bibi Zainab. Leo tunakaa kwenye majlisi tukimsoma Bibi Zainab, kila mtu anatamani awe kama Bibi Zainab. Inawezekana, si kitu kigumu kama utaamua, kwa sababu hakuna kigumu chini ya hii anga. Ni wewe mwenyewe kuanza kujitune. Mimi nataka nifikie daraja hii, ni wewe mwenyewe ndio unayeamua. Na uzuri katika mambo haya hayana gharama. Kwamba mimi nataka niwe wa aina hii, hamna gharama yote itakayokukosti kwamba mimi kufikia katika daraja fulani. Ni maamuzi yako wewe mwenyewe na nafsi yako. Nataka niwe mwanamke bora. Msisahau kusoma, kwa sababu katika hao wanawake bora, moja ya jambo ambalo walikuwa nalo, walikuwa na elimu. Elimu itakuwa kitu ambacho kitakuongoza wewe uje kuwa mwanamke bora. Kwa hiyo majukumu yetu yafaa tuyatekeleze na tuyafuate kila siku katika maisha yetu. Unapolala ukaamka asubuhi, wewe kama mwanamke jiulize, nini jukumu langu hapa sasa? Natakiwa nianze wapi? Nimalize wapi? Natakiwa uwe na ratiba zako kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini hakikisha unatekeleza majukumu yako ambayo yanayokufaa wewe kama mwanamke, ili tuweze kufikia katika ile safari yetu ambayo kila mmoja anasubiri na ile kuweza kuzawadiwa rasmi cheti cha majukumu au utekelezaji wa majukumu yako katika maisha ya hapa duniani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ashura imekwea, Mungu rahimu Huseni kumpokea. Mungu rahimu Huseni kumpokea. Nuru ya shahidi Ashura imekwea, nuru ya shahidi Ashura imekwea. Mungu rahimu Huseni kumpokea. Mungu rahimu Huseni kumpokea. Pamoja na babaye na babaye na Fatima, pamoja na babuye na babaye na Fatima, wameketi peponi na Hasani Mujtaba, wameketi.